Injili hii inakufikia kutoka kanisa la Glorious Gospel and Prophetic Ministry, GGPM, A Church of God's Remnants. Yani ni kanisa la mabaki wa Jehova. Tunapatikana Nairobi, barabara ya Kasarani kuelekea Mwiki. Tuko kwenye stage ya Santon kwa mafuta, second right turn from the main road. Unaweza kupiga simu zinazotangazwa kwenye kipindi hiki na utaelekezwa zaidi. Bado tunaendelea na wiki yetu ya kuomba na kufunga ambayo climax yake ni this coming Sunday kwa special intercessory service. Unaweza tuma your prayer request na tutaomba pamoja nawe, naye Mungu atatimiza haja ya moyo wako. Acts chapter number 12 from verse number 1 to verse number 10. Panapo majira yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa iliwapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hiyo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likaomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kivae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia mwenyewe. I pray for God's blessings over upon this scripture, the ear that is listening and to whomever this message is directed to, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Injili ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume chapter number 12 from verse number 1 to verse number 10. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kinazungumzia kanisa la first century ambalo lili experience nguvu za maombi hata kuongezeka zaidi despite the opposition. In fact, maandiko inasema waliongezeka hata watu 3,000 in a day. Kuona the advancement, mfalme Herode Agrippa, yani mjukuu wa Herode the Great, akanyosha mikono yake na kuanza kuumiza kanisa na kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akaua Yakobo ndugu ya Yohana, na jambo hili likapendeza Wayahudi wengi, na kisha kukamata Petro na kumfungia ili amwangamize kama alivyofanya Yakobo. Msikilizaji wangu, hata siku ya leo kuna Herode ambaye hataki kanisa liendelee, hataki ndoa iwe na amani, hataki kuona biashara inasonga mbele. Yani watu ambao wako kinyume na maendeleo na expansion. Watoto wakisoma, Herode anaingiwa na wivu. Ukiajiriwa kazi, Herode anataka kuimaliza. Roho iliyokuwa ndani ya Herode ilikuwa ni ya kumaliza habari njema. Akamwangamiza Yakobo kwa upanga na akajidai na akaona sasa atamwangamiza Petro, but haikuwezekana. Wewe ambaye unanisikiza, ujumbe huu ni wako at this time, ya kwamba Herode wa kuangamiza, maroho za kuangamiza hazitakuweza in Jesus mighty name. Mungu amenena na moyo wangu niharakishe kuambia watu wake, hata kama Herode ameinua upanga wake juu, hautakuangamiza in the mighty name of Jesus. Aliangamiza Yakobo, lakini Petro hataweza kumwangamiza. Waganga wanaweza kuwa waliangamiza mtu kwa familia yenyu, but wewe hawatakuweza. Huenda kuna watu waliomba maombi machafu yakaangamiza biashara ya mtu fulani, but yako haitaangamizwa. Huenda walifanya mtu afirisike, but wewe hautafirisika. Ni wewe ninanena nawe, ambaye kwa macho yako umejionea ndoa zikimalizwa, but yako haitaisha in Jesus mighty name. Marebo reba shaka wakaweka Pita kwa risti ya kuangamizwa, but through maombi Petro akaondolewa kwa hiyo rista. I might not know kile ambacho unapitia, I might not understand wamekuweka kwa risti gani, lakini niko hapa na habari njema kukwambia kupitia.
Nguvu za maombi, unaondolewa kwa risi za waganga, unaondolewa kwa risi za achawi, unaondolewa kwa risi za anjali, unaondolewa kwa risi za majini. Hautakuwa destroyed in the mighty name of Jesus. Petro akafungiwa ndani ya gereza na akawekwa under maximum security, vikosi vinne vya askari wanne wanne, yani a total of 16 guards, ili asiponyoke. Petro akawa katika ile hali ya no way out. Juhudi zake hazingemuokoa, aligojea tu kuangamizwa. Yani alijua kile kilimpata Yakobo ndicho kilikuwa kimemgojea the next day. Mpendwa, wewe ambaye unanisikiza na uko na hali ya no way out, yani unaona kama kile walisema ndicho kimekusubiri, ni kama aibu imekukondolea macho. Petro aligojea asubuhi ifike ndiposa apate kuangamizwa. Kuna mtu amegojea asubuhi nyumba yake ifungwe, yani unaona kesho asubuhi ikifika unaenda kufutwa kazi, asubuhi ikifika banki wakuja wakuchote kwa sababu ya madeni. Reba shakanda, devil is a liar. Maana the Bible says sorrow may endure for a night, but joy comes in the morning. Asubuhi haitaleta aibu, asubuhi italeta furaha in the mighty name of Jesus Christ. Leo ni Friday night and I prophesy to somebody, kesho ikiwa Saturday morning, kuna mtu atapata furaha ya maisha badala ya machozi katika jina la Yesu. Petro akiwa amefungwa minyororo ndiyo asiweze kuepuka mipango ya Herode, nalo kanisa somewhere likaingia kwa serious constructive prayers. Haijaandikwa, but ninaona kanisa linanena na Mungu, ndiyo waliweza kumaliza Yakobo kwa upanga, but as for Peter, not now, oh God. Tuko kwa maombi. Badala Petro awe na hofu na uoga, badala aandikie watu wao the final will, badala aseme aitiwe familia yake aiage. Yani naona jamaa badala awe na uoga akijua ni kifo kimemgojea, badala awe na mawazo mengi, alikuwa ana experience peace, alikuwa amelala. Wewe unayenisikiza, hata kama uko ndani ya gereza, hata kama uko na madeni, hata kama uko na magonjwa, ninakutabiria amani ya Bwana. No wonder the Bible says the peace of God surpasses the understanding of men. Yani amani ambayo watu watashangaa, washindwe unaweza kucheka namna gani na yale ambayo unapitia, washindwe how you can be able to smile na yale ambayo unapitia. Malaika akaingia na immediately mwangaza ukaonekana, akamwambia Petro, na minyororo ikaanguka, chains ambazo zilikuwa zimemfunga zikaanguka. Today every chain that has been holding you back will fall in the mighty name of Jesus. Minyororo ya madeni, minyororo ya rejection, minyororo ya miscarriage, minyororo ya lack of jobs, minyororo ya premature death will fall in the mighty name of Jesus. Malaika akamwambia Petro, jifunge na uvae viatu na nguo na unifuate. Petro one minute alikuwa anauliza what to do and where to go after this. How can I get out of this? But the next minute anaambiwa na malaika, harakisha, it is time to get out. It is time to escape. Prepare, it is time to live. My friend, it is the season. The time is ripe. It is now. Prepare your mind. Keep sober in spirit. Fix your hope on the Lord. Get ready. God is leading you in a new direction, a new way, a new praise, a new position. Kuna mchungaji ananisikiza na Mungu anaongoza huduma yako in a new direction. Petro akaondoka na malaika, akaona kama ni maono, kama anaota, hata milango ya chuma ikajifungua yenyewe, yani ikawa ni kama prison breaker, a miraculous escape, an emergency exit. No matter what you are going through, God have a way out of that problem. Herod plotted Peter's death. God plotted his deliverance. Herod held Peter in prison, but God held him in prayers. Wakati wote kanisa liko kwenye maombi. This is what I call constructive prayers. Yes, unaweza sema unaniombea, but kama uniombei maombi kama haya, a fervent constructive prayers out of love, ni heri uachane nayo, maana Bible says that a prayer of a righteous man availeth much. Petro akaachiliwa na malaika atembee peke yake after kupita mlango wa chuma. Kanisa likaona maombi yakijibiwa. The following day asubuhi, Herode na askari wake walipigwa na butwa, wakashindwa alitorokea wapi. No wonder naita miraculous escape. Kile Herode alikuwa amepangia Petro hakikumpata in the mighty name of Jesus Christ. In fact, ile chapter tumesoma inaanza na Herode akimuua Yakobo na inamalizia na Herode kuuliwa yeye mwenyewe, na neno alilokuwa analipinga na kukataa lisiendelee likaendelea hata.
Na nguvu zaidi, hicho walitaka kumaliza kisiendelee na kutangazia kinaendelea in the mighty name of Jesus Christ. Petro hayuko kwa jela na upanga wa Herode haukuweza kumwangamiza. Aliepuka upanga ambao aliutizama ukimaliza mwenzake Yakobo. Tunapoingia kwa maombi, amini upanga ya wachawi, upanga ya waganga, upanga wa majini, upanga wa shida, upanga wa magonjwa, upanga wa madeni hautakupata in the mighty name of Jesus Christ. God is making a way for you to escape. Unaondokea hiyo shida, unaondokea hayo magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Kanisa lilipoomba, naye Petro akafunguliwa. Yani the same night wakiomba, the same night prayers zilikuwa answered. Amini pamoja nami ya kwamba maombi ya siku ya leo yanaenda kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya Acts chapter number 12. Herode akaanza kuwatendea mabaya watu wa kanisa, akaua Yakobo na kumkamata Petro ili apate kumwangamiza, lakini kanisa likaingia katika maombi, nawe ukatuma malaika. Najua Mungu haubadiliki, ninakuita Mungu wa Petro, tunaomba ukatume malaika afungue huyu msikilizaji minyororo yote ya umasikini, minyororo yote ya magonjwa, minyororo yote ya rejection, minyororo yote ya depression, minyororo yote ya madeni katika jina la Yesu Kristo mwenye nguvu zote. Ninaombea mtu ambaye amegojewa na habari mbaya, yani kesho asubuhi ni kama kuna aibu imekugoja. Huyo ninayesema naye ambaye anasema ni kama ako peke yake, I don't know what to do, people hate me. Yes, ninaomba na familia imekuwa kwenye gereza ya kimapepo, watu ambao hawajai experience freedom ya finances, freedom ya afya. Kanisa lilipoomba, hata askari 16 na milango ya chuma, not to mention minyororo, haingeweza kumzuia Petro akuwe delivered. Haijalishi mpendwa huyu ninayeomba naye amewekewa askari kiwango gani wa kimapepo, ninakuja kutangaza ya kwamba anaenda kuwa delivered. You are coming out of that problem. Yes, you are escaping. God is making a way that trouble will not get you in the mighty name of Jesus. Hata kama shetani alikuwa amepanga kuangamiza hii familia, not now God, I'm praying for them. Kama ilikuwa imesemekana unakuja kuchotwa, ninakuombea. Yes, ninakuombea in the mighty name of Jesus Christ, na kunena na gereza zote za maisha yako zile ambazo ulikuwa umefungwa, ninakutabiria divine deliverance. You are coming out of that prison in the name of Jesus. Wewe sio mfungwa tena, Yesu amekuweka huru. Baba, kuna mtu ameyasikia haya mahubiri na akasema hili ni neno langu, na kwa moyo wake, kwa hiari yake anataka kutoa sadaka ili akaondoke katika gereza hilo. Anapolitoa hiyo sadaka, mubariki Jehova Jireh in the mighty name of Jesus. I challenge you unayenisikia, usitoe sadaka na kunyamaza, toa na useme nimeondoka kwa hiyo gereza in the mighty name of Jesus Christ. Unaweza ukanipigia simu ama ukanitumia ujumbe sasa hivi ama anytime usiku au mchana ukitumia 0723748452, 0723748452 ama 0724748452. Namba ya Airtel 0733748452. Namba hizo pia unaweza tumia kurushia sadaka ama support yako, na Bwana atakubariki unapoondoka kwa hiyo jela. Shalom, shalom.